Samahani jirani kwanza. Mambo
Safi vipi?
fresh, samahani. Hivi jana muda ule ulivyoingia ndani kwangu nilivyokuacha pale ulikuwa unaangalia movie ya saa 2 sijui. Hujaona hela yangu maana niliweka kama laki juu ya meza pale, sasa leo asubuhi sioni.
Da! Jamani.
Uliona?
Yaani mimi Mungu sijui kanipa mkosi gani? Sijui mimi Mungu kanipa nuksi gani jamani? Najuta mimi na mimi haki ya Mungu. Leo hii mimi kuingia vyumbani vya watu, kwenye vyumba vya watu nishakuwa mwizi. Mimi naiba. Haya, mimi laki ya watu saizi naitwa wapi? Naanza kuambiwa saizi nimechukua laki.
Sijakwambia umechukua, nimekuuliza kama umeiona, pengine
Kweli? Kwa sababu mimi ndo naingia chumbani kwako, wewe unalijua hilo. Hakuna mwingine anaingia chumbani kwako. Haya, kama sio mimi nani mwingine? Si ndo mimi ndo naonekana mwizi? Nashukuru sana. Yaani kuanzia hii leo mimi sitoingia chumba cha mtu yoyote. Ndio maana anasema kila siku na mimi nitulie na maisha yangu jamani, nilizike na maisha yangu. Kwa nini nisitulie kwenye chumba changu? Kwa nini nisikae kwenye chumba changu? Yaani sijui kinanikuta nini mimi.
jirani, hayo maneno yote ya nini? Ni kuniambia tu niliiona, niliisogeza au sijaiona jirani.
Unaona? Unaona?
Sasa unasema mimi sijakwambia umeichukua.
Bado tena unaniambia niliisogeza, niliiona. Kwa hiyo mimi shogangu mimi mwizi, nishakuwa mwizi.
Sijasema we mwizi, nimekuuliza.
Ndio.
Basi sawa, nisamee mimi, tufanye nini? Tufanye mimi labda nimesahau nilipoiweka. Pengine nakumbuka niliweka juu ya meza ila haipo.
Sasa kama unajua ulisahau ulipoiweka, kwa nini hujaniulize mimi hiyo laki yako kama wewe hujanisingizia?
Nimekuuliza, sijakusingizia, lakini nimekuuliza kwa sababu sisi jana ndo tuko pote ndani. Alafu isitoshe mimi nilipopigiwa simu nilipotoka nje nilikuacha unaangalia movie yako jirani yangu.
Sawa. Ndiyo mimi mwizi. Kweli laki.
Sasa wewe wizi yote yametokea wapi?
Yaani sawa nina shida kweli, nina ziki, lakini niingie chumbani kwako niibe laki.
Nimekuuliza tu.
Naipeleka wapi?
Nilitaka kushangaa, nilitaka kushangaa. Wewe hela ulionitumia umetoa wapi? Njoo, njoo na njoo, njoo. Njoo, njoo mama, eh. Njoo. Njoo. Habari.
Salama baba mwenye nyumba, kwema?
Kwema, eh? Kuna nini?
Jana nilimwacha jirani yangu hapo ndani.
Eh.
Mida kama ya saa 2 alikuwa anaangalia movie. Aliniambia mimi kuna movie naifuatilia, nikamwambia angalia mimi natoka.
Eh.
Kuna kihela changu nilikiweka sehemu. Sasa leo asubuhi nakitoa, siioni.
Eh.
Namuuliza jirani yangu, labda jana uliiona, labda uliisogeza usamaria, pengine katika kufutafuta meza labda ukaitoa. Ananiambia mimi nimemwambia yeye mwizi, wakati mimi nimemuuliza tu.
Umeiba.
Sikumwambia kama kaiba.
Kumbe umeiba. Jana kanitumia 80,000. Jana. Nikajiuliza huyu hela katolea wapi? Kanitumia 80,000 mida kama ya saa 5 hivi na dakika 20 na kitu. Kanitumia 80,000. Na alikuwa kwenye makelele, sijui alikuwa anakula chips, sijui alikuwa anafanyaje, alikuwa kwenye makelele. Eh, si nimesikia kabisa skauke skauke.
We sikia nikwambie, mimi hela yako sijaiba, nimechukua tu.
Eh.
Mtu aloiba anasema.
Mbona hujasema?
Asema, si ndo nimemwambia?
Ukusema.
Si ndo nimekwambia?
Umeambia muda gani?
Si ndo sasa hivi nakwambia hela yako mimi sijaiba, nimechukua.
Mbona hujasema muda wote? Na kwa nini uchukue yako?
Kwa hiyo umechukua pesa yangu, umemtumia baba mwenye nyumba, umefidia deni lako, umeona itoshi, umeenda kula na chips yai.
Yako.
Naomba chenchi yangu ilobaki, tusifike mbali. Chips yai umekula, umejenga shavu jirani yangu, sio kwa ubaya, nipe chenchi yangu ilobaki.
Sina ziki hiyo. Hiyo laki yako yote nitakulipa.
Eh. Utalipa lini? Utalipa lini? Utalipa lini? Wewe bwana, aona.
Si nitalipa kidogo kidogo.
Ona kile. Sawa, fanya kitu kimoja, sawa. Mimi ile hela sijatoa. Sawa, eh, sijatoa. Mimi nitakutumia laki yako yote.
Hey, mimi ukimtumia baba wa nyumba usinidai. Usinidai kwa sababu huyo kashanisamee hiyo laki yake. Kaniambia nimrudishie change, sio shida. Leo au kesho naweza nikatafuta hata 10,000, 15,000 nikampa. Kanisamee mdada watu ana roho nzuri, 80,000 nzima kanisamee. Wewe tena unataka umrudishie 80,000 ili mimi unidai iweje? Hapana, mimi sitoweza kukulipa wewe. Mimi nitadili na wewe nilomuibia, sio nilomuibia, nilochukua hela yake nitamlipa. Wewe ungeingia tu ndani uniache mimi na huyo dada tuyajenge, tuyamalize.
Baba mwenye nyumba wewe nenda, mimi nitamalizana naye. Ila ukisikia nimemnyuka mtu humu ndani, ukisikia nimeenda kubeba ule ulimi wake chumbani kule, tusianze tukalaumiana.
Kwa hiyo naona nizalilisha.
Sio na kudhalilisha. Nilikuuliza kwa wema kabisa, umechukua au umeisogeza? Niambie tu nimeisogeza. Umekataa kwa sababu nyumba kuja ningejua saa ngapi kama umechukua ile hela.
Basi usipanic, usipanic tena.
Umeiba hela yangu, umekula na chips mwenyewe jana nimelala na njaa, umejenga shavu jirani yangu, una baya maisha umeyapatia.
Sawa, mjanja wewe.
Mtoto watu atakuombea. Unajua huyu anavyoonekana wakishua.
Wakishua anadai hela. Wakishua wapi ana lolote. Yeye mwenyewe laki.
Kumbe ile hela sio yako, nitaka nishangae. Mimi deni langu liko pale pale. Deni langu liko pale pale na kudai. Deni langu liko pale pale. Nataka 80,000 yangu. Hela uliochukua ni ya watu na mwenyewe uzuri kasamee, ina maana hiyo haihusiani na hela yangu. Ehe. Deni langu liko pale pale.
Hey, sijakuelewa.
Na kudai vile vile.
Ha, na 80,000 nilokutumia.
Yako
Sasa yule sikashaisamee, kasema anidai.
kasamee, ina maana yeye ndio haihusiani na chochote.
Mimi sikia nikwambie, mimi hapa ndo nimeiba ile hela.
Yako, yako, yako.
Nikaja nikakutumia wewe.
Na kwa nini unaiba hela za watu? We mwizi. Na ndio maana kumbe nimeona vifuniko vya madumu yangu vimepotea, kumbe wewe unauza.
Mimi sio mwizi.
Vifuniko vya madumu sioni, mifuniko ya ndoo sioni, kumbe wewe unauza. Mwizi tushampata. Sasa ili nisiende polisi kuchukua RB, deni libaki pale pale. Tofauti na hapo, naenda kuchukua RB, amua
Aya, kwa hiyo hapo 80,000 inakuwaje nilokutumia?
vile vile. Ile si kasamee mwenyewe. Mwenyewe kasamee. Yaani hiyo haihusiani na chochote. Hiyo haihusiani na chochote.
Sawa, tugane nusu kwa nusu, 40,000 40,000.
Jamani, tunagawana nini?
Si nimekutumia jamani, mimi si ndio nimeiba ile hela.
Umenitumia nini? Hela gani? Hela wewe umetoa wapi? Una kazi?
Yaani najuta kwanza nimezalilika, wewe nayo yani najuta kwani nilikutumia hiyo 80,000 jana. Najuta.
Nisikilize, usijute. Wewe umekosea timing.
Yaani yule na yule mdada watu sijui ataenda kunitangaza na hata sielewi jamani, bora hata nihame.
Ana roho hiyo, yule ana roho hiyo. Ana ama. Ama. Alafu umesikia wewe mimi usinitishie kuhama. Wenzio unawahamishaga asubuhi tu, usinitishie kuhama. Wewe ukihama hata hivyo unatoka wapi? Sokoni?
Yaani wewe hautokuja kupata mpangaji kama mimi nakwambia.
Kweli siwezi. Mpangaji mwenye shida, mwenye kero, siwezi kupata mpangaji kama wewe.
Hautokuja.
Mama una kero. Awe si ulikuwa unakaaga wapi aise? Ila uzuri nachangamka. Yaani hata siku za kufa zile nadhani zinasogea mbele. Aise wewe dada una kero wewe. Dada una kera wewe. Basi ubadilishe na msuko. Si kuna hela imebaki?
Tena unanisimanga.
Si kuna hela imebaki. Si kuna hela imebaki, ubadilishe.
Nimeenda kununua kijora.
Maskini wewe, hicho ndo unachokiweza. Dada si una shida gani? Kuna muda sogea. Kuna muda mtu akikuangalia hivi anaweza akajua mtu wa maana kabisa. Kumbe mwizi, umeiba hela ya watu. Na hawa kuku na wahesabu. Hawa kuku na wahesabu hawa.
Tena mimi nikaibe kuku.
Kama umeweza kuiba laki ya watu.